Walipeana la enzi ya Uhuru. Walipeana hii pesa. Walipopeana hii pesa, ulikuwa unapewa skills kwa TVET. Ukishapewa skills kwa TVET, alafu ukimaliza unapewa 40,000. Kama ni ka wedding kako, ukaanza polepole. Kama ni mambo yako ya masonry, unanunua vifaa vyako, unakuwa fundi. Umeelewa? Leo hii president awapei watu skill, anawapea handout ya 20,000 na sio watu wote. Anaita watu 20,000, anapea watu 10 na anawafanyisha interview on live TV. President anafanyia watu on live TV kuwapea 20,000. What a shame is that? Hata Uganda ndio nchi ambayo iko confused kabisa hapa Afrika mzima. Hawafanyi hizo vitu, Museveni hafanyi hizo vitu. Eti anapea watu 10,000 kwa TV. My friend, is a big shame as a country if you are not keen. Eti imefika mahali president anapeana handout tokens kwa TV live and we take it normal. Wewe umeona Wakenya wengine wamekasirika. Hata wameamua sasa mbaya mbaya. Kama sio security utakuwa unashikwa mashati. So that's why we have to be serious as a country. Huh? That's why we have to be serious as a country. Yeah? We have to be very serious and genuine as a nation. Because ikiendelea hivi itafika mahali mtakuwa mnaletewa kahawa. Unaambiwa ukaribu ukufa, kunywa kahawa usikufe ukae leo peke yake. Hapo ninaelekea. Juu ikifika mahali kazi kama hiyo ni kazi ndogo sana. Hiyo ni kazi ya PS. Kazi ya kupeana vitu kama empowerment schemes, mambo ya skills. Hiyo ni kazi ya PS. Hata machifu wamekuwa hapo, ndio maana nimewaambia hiyo maneno. Nimewaambia wakirudi waambie president ukweli. Hiyo siku atawaita State House. Ground iko namna gani? Kwa sababu tunajua Ruto ni mtu wa kupenda kuchora, mtu wa kupenda kuscheme. So mahali imefika, wananchi wa Kenya mwache kupangwa, mwache kuskimiwa, mwache kufanyiwa wash wash. Sasa ni wakati ya kukomboa nchi yetu. Sasa hizi wananchi ukitembea hii town, watu hawana pesa, vijana hawana kazi na hakuna hope. By the way, nchi imekosa hope. Ukienda hata hizi masoko, watu wamelala kwa soko kwa sababu hakuna mtu wa kununua. Watu wamelala kabisa, kwa sababu mtu anakula mili moja kwa siku. Hii town nimekutana watu wengi, mtu anakunywa uji, story inaisha hivyo tena mpaka kesho. Niambie mahali imefika Kenya, au unaniambia tuanze kushout hapa two term, two term, na watu wanakaa kini. Mumeona huyu jamaa anaongoza security ya president, huyu jamaa anaitwa Noah Mayo. Umeona huko akikuja Pipeline anapanga watu wa security ya president waanze kuimba two term, two term.
Tamu ni wewe ama ni
Wewe tumefika wapi kama security ya president inaweza tumiwa kama sketch ya kuimba political narrative? Nchi imefika wapi? Ya create perception ya kwamba president yako hapa. Tuingie Kitengela. Kitengela, my friend, personally I was there. And I want to tell you, au kuwa unapumua. Kitengela ilishika mpaka serikali ilikuwa inatetemeka. Asubuhi waliingia wakapasua dais. Ilikuwa imetengenezwa mahali tulikuwa tunakuja kusimama tuhutubie wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Wakaharibu dais. Mimi niliona ndugu zangu akina Sifuna, akina Babu walitetemeka kidogo. Nikawaambia msitetemeke. Mbaya mbaya, kama ni hapo mbele tunakufia hapo. Mbaya mbaya. Walitetemeka, mwenye aliwaona. Kuna mahali nilifika wakatetemeka kidogo wakasema ni kama niko baya. Nikawaambia msishtuke. Tukitoka hapa nje hao wakawa tuwakimbisha live. Mbaya mbaya kwa sababu hii uongozi, wacha nikwambie ndugu yangu. The moment utaogopa hii serikali ni yetu. Usiogope. Wakikuja na kichwa, tunakuja na kichwa. Wakuja na mikono, tunakuja na mikono. Ilifika mahali polisi walianza kurusha tear gas kwa sababu ukiulizwa polisi anafaa ingilie wapi kwa mkutano kama hii hapa? Anafaa ingilie wakati wa kuwa disorderly, tukianza kupigana, polisi anaweza fanya nini? Anaweza watenganisha. Ukiangalia Kitengela, mkutano ikianza hakuna disorderly, mkutano ulikuwa orderly mpaka dakika ya mwisho. Tear gas inatoka wapi? Kuogopa. My friend, Ruto alikuwa State House immediately kuona ile mkutano, alipanda ndege akaenda Ethiopia. Nani hakumuona Ethiopia jioni? Akasema mimi sikuwa Kenya. Na tulimuona hapa asubuhi. Asubuhi president alikuwa State House. Jioni anapigwa picha na Prime Minister wa Ethiopia. Bwana Abiy. Kuonyesha nini? Woga. My friend, kidogo kidogo kuna wengine walikuwa watononoka grounds. Wanasema wao hawatafanya nini? The backward never, forward ever, sijui ng'o, sijui power, wanataka sijui nini. My friend, ngoja nikwambie, ya Tononoka ilimalizia kuitwa Sifuna movement. Umeelewa? Na movement ya Sifuna, we have joined it not because Sifuna anataka kwenda kupiga deal yake. Akitaka kupiga deal kutumia sisi, I think he's doing the wrong thing. Na hakuna mtu atafuata yeye. Atabaki na shell vile wale wamebaki na shell. Kwa sababu ukiangalia wale watu wengine wako Tononoka ni akina nani? Wa kwanza ni Oburu Odinga. Oburu Odinga hata kushinda kiti ya Senator Siaya ni kijana ndugu yake alikuwa anasema saidia huyu pia yeye alikuwa ananiombelea. Si alikuwa anasema hiyo? Kwa sababu unajua pia usitake ndugu yako ashinda akipisha mlango yako kila siku. Saidia huyu, alikuwa anasumbua mimi. Si ndugu yake alikuwa anamsaidia. Haya, mtu mwingine wa pili ni mtu kama Junet Mohamed ambaye anatoka wapi? Suna East, Migori. Ukienda Migori, Sifuna huyu Junet anaishi yeye, bibi yake na yule ndugu yake ni watatu tu. Hao ndio watu utaletea Ruto kwa meza. Haya, mwingine watatu, gavana wa Kisii anaitwa Simba Arati. Simba Arati yako peke yake Kisii sasa hizi. Wa Kisii wote wako kwa Matiang'i. Sasa analetea nani Ruto? My friend, that is why Ruto jana amewaita State House. Amewauliza, nyinyi mnasema mnataka deputy president. Mnataka deputy president na hamna wafuasi. Wamechanganyikiwa. Immediately wakaingia kwa X, ingia kwa X zao. Wakaanza kusema hatujafukuza Sifuna. Kwanza Wanga ndiye alianza URN ndiye akona kelele kubwa sana kwa hiyo ODM. Hatujafukuza Sifuna, tutaongea hapa mbele tu negotiate. You washa realize they cannot negotiate without Sifuna. Na tumeambia Sifuna ukienda ku negotiate na Ruto, hapo ndo tumekuachia pia na wewe uendelee na Ruto kwenda huko. Pia tumeacha wale wengine. Relationship ya Ruto na Wakenya ni personal. Sio mambo ya team, sio mambo ya Wajaluo, sio mambo ya Wakale, sio mambo ya Oria, sio mambo ya watu wa Coast, ni mambo inaitwa personal relationship. Ya kwamba mimi Willis Mboga nimeamua Ruto must go. Na Mkenya mwingine pia huko amesema mimi kama so and so Ruto must go. Sasa niambie nani atasema Ruto must come in again? Nani huyo anasema? Hakuna mtu. So itafika mahali Ruto atabaki yeye na Rachel Ruto State House, tunamwambia ni wakati wa kuondoka, masaa imeisha. Amuka utoke, kumekucha. And that is why hiyo ndio inaitwa sovereign power of the people. Sawa sawa, it is undeniable, it is unstoppable. Hauwezi simamisha. Ndio imefanyika Bangladesh. Bangladesh Prime Minister alileta mchezo, alikimbia hakukimbia mpaka wale hajulikani mahali yako.
Hata akiua malizi.
Haya, hapa Malawi, rafiki ya Ruto alikuwa anaitwa Erastus Chakwera, rafiki ya Ruto hajakimbishwa ama amekimbishwa? Amekimbia kwa sababu ya uongozi mbaya. Ruto kwani ni nani? Huyu jamaa wake wa Namibia alikimbishwa. So Ruto ni nani?
Kuna swali.
Ruto tunamtoa mbio asubuhi na mapema tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Haya, swali.
Swali. Nataka nikuulize swali. Wewe uko na bibi, umeoa bibi na unaishi na huyo bibi. Mtu anaweza katoka nje akwambie huyu bibi yako hujui kumlinda, mimi niko naenda na yeye.
Anaweza kutoka nje.
Wewe uko na bibi, umeoa bibi, uko na watoto, uko na bibi. Mtu anaweza katoka kwa nje aseme wewe hujui kulinda bibi, umvalishi vizuri, umpatie responsibility, mimi niko naenda na yeye.
Si ndio? Wani si watu wamechukuliwa. Ngoja kidogo. Huyu jamaa anakaa Kenya gani? Watu hawajanyang'anywa mabibi Kenya. Hata wewe saizi ukienda unaweza fika kwako kupata bibi yako hayuko. Huyo anasema nini? Swali yako ni gani bwana? Swali yako ni gani bwana?
Kitu yenye iko.
Hayuko. Wewe ngoja kidogo. Huyu jamaa hajaona hata Russia anachukua anakota mtu kwa street, anapeleka na ampe kitu. Na wewe unalipanga mahali, umelipa dowry. Huyu mtu halipi.
Ngoja sijamaliza kuuliza maswali.
So what's your key point?
Umeona hata mkuseme president mwingine anakuja. Hata president mwingine kama anakuja, sijakataa. Unajua vizuri ungepea huyu jamaa kwa sababu wewe huwezi ukaandikwa saa hizi kazi saa hizi, unanunua gari saa hizi ama unanunua unaanza ku investment saa hizi na hujakaa ukaona iko namna gani. Mpaka lazima umpatie time akae pia aone nchi iko namna gani.
Nani huyo?
Si ni Ruto.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Huyu jamaa anaongea, huyu jamaa anasema ako sawa pia kisheria kivyake. But nataka nimwambie kitu moja. Kuna president anaitwa Ibrahim Traore. Anatoka Burkina Faso. Burkina Faso is the very smallest country even in Africa. Lakini Burkina Faso Wameweza kutengeneza.